Kwa jina naitwa Mtaalamu Mandai, karibu kwenye kipindi chetu cha tafasiri ya ndoto. Kama desturi yetu, hichi ni sehemu yetu ya 13 kwenye sehemu ya kukumbushana ama kufundishana tafasiri za ndoto. Tumekuwa tukitoa masomo haya kwa ajili ya kuweza kuwapa watu faida kwa kile wanachokiota, na tunazungumza mara zote kwamba ndoto sio sehemu ya kupuuza. Ndoto ni sehemu ya kuzingatia, kwa sababu ndoto ni taarifa. Tena ndio maana kunakuwa na kipindi, kila kipindi ama kila saa unapoota kunakuwa na tafasiri yake. Kwa mfano, ukiota saa 3 mpaka saa 6 kunakuwa na tafasiri yake, kuanzia saa 6 mpaka saa 9 kunakuwa na tafasiri yake, na kuanzia saa 9 mpaka saa 11 hapa kunakuwa na tafasiri yake. Kumbe ndoto ni sehemu ya ujumbe maalum, na unapodharau ndoto kuna uwezekano mkubwa ukaingia kwenye majanga, kwa sababu ndoto zingine zinakupa taarifa ama kukutahadharisha na jambo ambalo linaweza kawa inatokea mbele. Sasa leo ni sehemu yetu ya 13 kama tulivyozungumzia, na leo tunataka tuzungumzie ndoto zinazohusiana na nyoka. Nyoka kuna aina nyingi za ndoto zinazohusiana na nyoka. Leo tunataka tuzungumzie aina ya kwanza ya ndoto zinazohusiana na nyoka. Nataka tumzungumzie nyoka mweusi. Japokuwa kwamba nyoka wako aina nyingi, kuna nyoka mweusi, kuna nyoka wa kijani, kuna nyoka wenye mistari mistari, kuna nyoka chatu, kuna nyoka kobra. Sasa hatuwezi kuwazungumzia hawa wote kwa mara moja, bali tutaenda kwa vipande. Sasa leo tunataka tumzungumzie nyoka mweusi. Ukiota umemwona nyoka mweusi, maana yake kwamba kunaashiria ubaya. Ukiota umemuona nyoka mweusi kwenye ndoto, hiyo inaashiria ubaya, ile kumuona tu. Lakini ukiota umelala na nyoka mweusi, maana yake utadanganywa na mtu wako wa karibu, aidha awe mpenzi wako au rafiki yako au mtu yote wa karibu, maana yake utadanganywa. Ukiota umemkanyaga nyoka mweusi, maana yake kwamba umeukanyaga ubaya, yaani kipindi hicho kunakuwa na changamoto utakazokutana nazo, aidha kupata homa au kupata maumivu ya mwili, ama pia kupata taarifa za huzuni zinazohusiana ni wewe ama kutokana na zinazohusiana na mambo ya ubaya. Lakini ukiota unaua nyoka mweusi, maana yake kwamba umemshinda mbaya wako. Ukiota unaua nyoka mweusi mkubwa, maana yake kwamba unaushinda ubaya mkubwa. Ukiota unaua nyoka mweusi mdogo, maana yake kwamba ubaya mdogo umeushinda. Lakini pia ukiota umerukiwa na damu ya nyoka mweusi, hiyo ni maana yake kwamba adui yako atadhalilika, adui yako atadhalilika, au mbaya wako hataumbuka ama atadhalilika. Ukiota ngozi ya nyoka mweusi, maana yake kwamba adui wako atakuja kukuomba msamaha, adui yako atakuja kukuomba msamaha. Lakini pia ukiota nyoka mweusi anakukimbiza na unakimbia afu unaishiwa nguvu, maana yake kwamba kuna ubaya ama ubaya ambao unayefuatiliwa dhidi yako ama ubaya unaofanywa dhidi yako unakaribia kukufikia. Yaani jitahidi, maana yake hapo unaambiwa jitahidi kufanya ibada sana ama kufanya namna ya kuweza kuneutralize ubaya wote utakaoweza kukufikia. Lakini vile vile ukiota umegongwa na nyoka mweusi, yani nyoka mweusi amekugonga, maana yake kwamba utaumwa ugonjwa ambao utahitajika upate msaada. Lakini ukiota nyoka mweusi amekuzunguka, yani amekushika, yani amekuzungusha mwili wake wote huko kwenye mwili wako, maana yake una maradhi, maradhi hayo yanatakiwa yafanyiwe maombi ama yanatakiwa yapatwe msaada kwa mtu ambaye mwenye nguvu. Hiyo ndiyo tafasiri inayohusiana na nyoka mweusi. Ni sehemu ya 13 ya tafasiri ya nyoka, ni sehemu ya kwanza, lakini tutaendelea mpaka ya nyoka wote tuwe tumemaliza na tafasiri yake na namna ambavyo utakavyokuwa unamuona nyoka. Kwa hiyo nikutakie siku njema, lakini nikutakie afya njema. Tosheka na somo hili kwa leo. Endelea kuangalia vipindi vyetu vingi ambavyo tunavileta kwa tafasiri za ndoto zinazohusiana na mambo ya nyoka. Basi kama una changamoto zozote usiache kunipigia namba yangu, naanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Mimi katika tiba ni mtaalamu Mandai. Nikutakia siku njema, lakini pia nikutakia afya njema. Bye bye.